Tumekutana asubuhi hii kwa ajili ya shughuli moja muhimu sana kwa wanataaluma, ni mahafali ya 11 ya shahada ya uzamili inayoitwa Master of Science in Information Technology and Management. Ni mahafali ya 11 ya shahada ambayo tunaitoa kwa ushirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Veeresalingam cha India na Chuo cha Usimamizi wa Fedha Tanzania. Hii ni sehemu tu ya mashirikiano ambayo tunayaendeleza kitaaluma na kiutafiti. Ilianza miaka takriban 13 iliyopita na inaendelea vizuri sana mpaka sasa hivi tumeshazalisha watu wasiopungua 270 na kwa leo hii tumeongeza wengine kwenye soko watu wasiopungua 13. Msingi hawa wamegraduate kwenye eneo la uongozi katika information technology. Sasa hili ni eneo muhimu sana kwenye kuleta mageuzi ya kiuchumi kwa sababu ya digital transformation inayozungumziwa sasa hivi. Kwa hivyo hii elimu kwao ni kitu muhimu sana, na watakapoingia kwenye soko kimsingi wanatarajiwa wasaidie shughuli mbalimbali huko walikotoka kuzifanya ziwe zinapatikana kwa ubora zaidi kwa kutumia TEHAMA. Changamoto kubwa bado ni kwamba wataalamu bado hawajawa wengi wa kutosha, bado wataalamu ni wachache, na bado tunaendeleza jitihada za kuweza kuzalisha wataalamu wengi zaidi ili waweze kuenea katika sekta mbalimbali hapa nchini na kuwezesha kupatikana huo ubora wa utoaji huduma kwa umma.
Kwa jina naitwa ndugu Idifons Ernest Karumiana. Nayo furaha kubwa kwa kugraduate siku hii ya leo. Ni mambo mengi sana ambayo tumejifunza tangia tumeanza chuo takribani miaka 4 mpaka siku hii ya leo tumefikia mwisho. Tumejifunza mambo mengi sana ambayo tuna imani nitakuwa mchango mkubwa sana katika kuleta mabadiliko kwenye jamii yetu ya Kitanzania.
Kwa majina naitwa Ruth Neema Swai, nimefanikiwa kugraduate leo masters ya IT and Management. Na tumaini kwa elimu hii niliyoipata nitakuwa kiongozi bora zaidi na kusaidia katika innovations nyingine katika nchi hii kwa ajili ya maendeleo ya nchi kwa ujumla.